Amani ya Mungu idumu kwetu. Ndiyo walimu mbalimbali. Leo pia tunaingia kwenye somo la operesheni ima ujio wa viumbe vya ulimwenguni vilipokuja duniani na kufanya mambo yao duniani kabla ya kuwashirikisha watu, ni mambo gani vilifanya viumbe hivi na baadhi ya watu wachache ambavyo watu hao viumbe hivi viliwapoteza kwa wakati huo. Hii ni historia ngumu kidogo, lakini kwa sasa kwa sababu akili zenu zinatumika, mtaelewa nimechowaeleza. Viumbe wa ulimwenguni, nikianza na malaika na baadaye muunganiko wa malaika na majini, mnatakiwa msikilize kwa muda mrefu ni mambo gani waliyafanya kabla ya kuwafanya watu kuwa watumwa wao wa mazingira ya duniani. Ukisikia majini, malaika walikaa duniani wakati wamekuja, walikaa miaka maelfu. Ndani ya miaka hiyo mingi hawakuhitaji kwanza kuwa na watumwa wengi ndani ya watu. Walichokifanya, sehemu walizokuwa wanafanya utafiti wao kwenye maeneo mbalimbali, kwenye mazingira kunako kuweko mali, ndiyo sehemu walianza kuzifanyia vipimo. Hivi vipimo vingi mpaka vinavyotumika na watu wa Ulaya leo. Vipimo vile mmekuja kuvijua sasa, lakini baada ya viumbe hawa kuanza kushirikiana na watu.
Hapo mwanzoni wakati wamefika, walianza kufanya operesheni zao kimya kimya muda mrefu. Hayo maandaki mnayoyasikia yamechimbwa duniani, hawakumchimbishaga mtu. Hayo maandaki ndiyo kazi ambazo majini walienda kuletewa, ima kuletwa waje wafanye kazi hizo, huku hao wakiwa wamesimamiwa na viumbe hawa malaika kwa mambo yao. Hizo andaki nyingi zilizochimbwa sehemu mbalimbali mwa dunia, leo hii ndo mnaziita saiti za Wajerumani. Leo hii ndo utaona kuna watu wanahangaika wanasema kuna saiti za Wajerumani. Kumbe unatakiwa ujue saiti hizo ni za viumbe hawa na wala sio saiti za Wajerumani. Saiti hizo zilizohifadhi mali kwa siri, hawa viumbe wamefanya kazi ya kuiba kwanza duniani kwa muda mrefu. Ndio maana kwenye historia mmeelezwa walivyofika duniani tu, baada ya muda mchache waliwapata watu wachache wa kuwaelekeza vitu vya kiutu, na wakaanza misingi ya kuwateka watu wachache ambao walikuwa wanawaelekeza misingi hiyo ya kiutu, huku watu hao wakawa hawana elimu ya kujua kama hivyo viumbe vinafanya hivyo kwa nini. Lakini kazi zao za kutafuta dhahabu kipindi hicho, kutafuta mambo mbalimbali kipindi hicho, walifanya wao kama wao kwa vyombo vyao, kuchimba baadhi ya milima. Hizo kazi walifanyaga wao bila kuwashirikisha watu kufanya kazi hizo, kwa kuhofia watu wasije wakajua siri ya utengenezaji wa mambo yao. Kwa hiyo ziko saiti mbalimbali ndani ya nchi mbalimbali hizi. Mkienda mahala mnakuta sanduku fulani limefungwa ndani ya bahari ima ndani ya ziwa fulani, mnaonyeshwa mali fulani iko kwenye mlima fulani ilifungiwa mle na mambo mbalimbali ambayo watu hawana uwezekano wa kuingia kuchukua mali zile. Mali hizo ndo mzipatie maelekezo leo, mtokee kujua mali zile hamuwezi kuzichukua kirahisi wala kinamna yoyote mpaka mpate ridhaa hii ya kuishi kwa kiutu, kwa sababu ndani ya ridhaa hii ya umoja wa kuishi kwa watu ina ridhaa ya maendeleo ya watu wenyewe kwanza, kwa kushirikiana ima kufanya hatua hizo na uwiano wa serikali kwa kusimamia mazingira. Kisha faida nyingine hiyo ndo wanapewa viumbe wasiyekuwa watu ambao walitumikishwa na wao kwenye hayo kwa dhima ya kufanya kazi. Kwa hiyo duniani hapa ziko mali ambazo zimechimbwa na ziko kwenye mapango humo na zimesindikwa vizuri kwa vyombo vya kisasa kabisa na zimehifadhiwa humo kwenye mapango ima milima mbalimbali, na hakuna ambaye ana uwezekano wa kuzichukua kirahisi. Sababu kubwa, hawa viumbe walianza kufanya kazi hiyo wao kama wao bila kuwashirikisha watu ndani ya miaka 10,000 na msikie dunia ilichopitia ndiyo mtaelewa. Ndani ya miaka 10,000 na wako wanachukua hizo mali kwenye dunia kwa kushirikiana na washiriki wachache wa kiutu waliyekuwa wanatembelea pingu za viumbe hawa kwa masharti. Watu wakawa wakifa, wametengeneza watu ambao wao watajua ripoti zao tu na hawakutaka watu wengine wote wajue hizo taarifa zao. Hawa viumbe wakafanya kuwa wanasafirisha mali kwa njia mbalimbali miaka mingi kabla dunia haijawa na mataifa. Hawa viumbe kuja kuifanya dunia waigawe iwe na mataifa ilikuwa ni baada ya siri yao kutoka. Wakaona hakuna ujanja sasa, kila mmoja ima kila wamoja washike kundi lao la kuliendesha baada ya siri kufichuka. Kwa hiyo leo hii mtakaa mnasikia humo tunaonaga kuna mapango fulani yako humo, tunasikia tu kuna mali na kuna watu walishaenda wakaziona, lakini mapango hayo yanalindwa na vitu vya ajabu ajabu. Haya mapango yalitengenezwa na hawa viumbe kipindi hicho, wanaiba mali bila kuwashirikisha watu, ndio walitengeneza andaki mbalimbali za kuhifadhi mali hizo. Baada ya watu walivyokuja kustuka kuwa kuna mambo yanafanyika duniani, moja kwa moja hapa ndiyo haya mapango yakafungwa na kujengewa kwenye taaluma wanayoijua hawa viumbe, wakaweka simenti na matirio mengine ya ajabu kuziba mali hizo, na wakachukua na roho za kusimamia hizo saiti, ndio wakaziweka pale, ambazo zilikuwa ni roho za wafu waliyekwisha kufa, ila wafu wa kijini na wafu wa kimalaika, kwa maana wafu wa viumbe vyao husika. Ndani ya hawa majini na malaika, muwe mnajua kulikuwa kuna matajiri na kulikuwa kuna watumwa ndani yao wao kama wao. Kwa hiyo utumwa haukuanziaga kwenu nyinyi watu.
Wale waliokuwa wanaletwa huku walikuwa ni kama moja ya wafungwa wameoletwa kwa masharti, wakitimiza masharti fulani kule kwao ndo wanafanywa kuwa huru. Yote haya chukueni nafasi ya kujua. Leo utasikia hii site ya Mjerumani, haya mapango ya Wajerumani, lakini unakuta hayo mapango ya Wajerumani yako Tanga, hayo mapango ya Wajerumani yako Kilwa, hayo mapango ya Wajerumani yako Kongo, hayo mapango ya Wajerumani yako Burundi. Wajerumani hawakuwa na yao mapango, ndo mnatakiwa msikilize leo. Baada ya hawa viumbe kukosana kwenye mambo yao ndani ya miaka maelfu ilikwisha pita, Wajerumani ndo walikuwa moja ya watumwa wa mwanzo mwanzo kuanza kuja kufanyishwa hizi kazi miongoni mwa watu. Kwa hiyo Wajerumani wakaambiwa, unaona hapa tuliwekaga jambo fulani, mnaona hapa tuliwekaga mambo fulani, uliona hapa tukawekaga mambo fulani, lakini hatua za mali hizi mpaka muendane na msingi wetu. Wanaingizwa humo, mali wanaziona, lakini wakisema waje kuzichukua wao kama wao inakuwa ngumu, kwa sababu mali hizo waliachwa viumbe ambao wamekwisha kufa, zile roho zao ndo zimesimamia hizo saiti. Sasa sharti ya kupata mali hizo inakuta ni mpaka nyie mrudi kwenye utu wenu, ndo hizo mali zinatokea kuwa ngumu hapo. Sio eti muishi kwenye maambukizi ya tamaduni ya hivi viumbe, eti mtaenda pale mwende mkachukue mali hizo ziwezekane. Hapana, kwa sababu roho za kiutu za watu waliyekwisha kufa zilizogundua kuwa dunia inafanyiwa uhalifu wa kisiri, roho hizo zilianza kufanya viziwizi hizi mali zisiondoke duniani kwenda kokote. Ndo hapa hawa viumbe wakaanza kushindwa na misheni yao. Lakini kabla ya hapo walikwisha fanya wizi muda mrefu, na baada ya roho za watu waliyekwisha kufa, huku wakiwa wamegundua baadhi ya mambo, roho zile zilivyoanza kwenda kuziwia misheni hii isiendelee, hapa ndo kukawa kuna upinzani wa roho za aina mbili tofauti, na kitendo hichi ndo kikafanya viumbe hawa waanze sasa kuwashirikisha watu. Wakaanza kuwashirikisha sasa watu baada ya kuona kuiba kimya kimya ni jambo haliwezekani. Wakajua wazi kuiba kimya kimya muda wote haiwezekani. Ndo ushirikiano wa hivi viumbe na watu sasa ukaanza, huku tayari wameisha kuwa na miaka maelfu wako duniani. Ndo wakawachukua sasa baadhi ya watu wakawa watumwa hapo. Wale waliokuwa wanajua siri za mwanzo mwanzo, wale watu wa kwanza walokuwa wanafanya nao utafiti wa kwanza, wale watu waliwachukuaga wakawapelekaga kwenye sayari zao huko na wakaenda kuwauia huko huko.
Kwa maana fupi, wapoteze ushahidi wa kila kitu. Wakaja kuwatumikisha hawa sasa wa pili wasiojua kama hawa viumbe walishafanya operation ya mwanzo kabla yao. Wakawachukua viumbe sasa wa pili, watu wa Ulaya ndo wakaanza kuchukuliwa sasa hapo na sehemu mbalimbali kutumikishwa na viumbe hivi. Hawa watu wa Ulaya wakawa wanashangaa, wakienda sehemu wanakuta hivi viumbe vina uwenyeji, vinapajua. Kumbe hivi viumbe viishafanya kazi hii kimya kimya miaka mingi bila kuwashirikisha watu. Na watu walioshirikiana navyo mwanzo, hawa watu waliwaua na kuwapoteza. Na kwa kukataa vimvuli vyao visiwe taarifa ya dunia hii, waliwachukua watu hao wakawapeleka sayari za kwao, na huko wakaenda kuwamalizia huko. Ndugu zangu, mpango wa kilimwengu ni mgumu sana kupitiliza. Ni tofauti na historia ya maisha mnaokaa kusimuliwa hapa leo, kwamba mnaona hivi viumbe vipo tu, lakini hamtaki kujua kwa nini vipo na kwa nini vimeishi duniani na kwa nini vipo kimagendo kwenye maasi. Mpaka kwanza mpewe akili hii timamu, ndo mtajua viko hapa duniani, ima vilikuja kwenye dunia hii kufata kitu gani. Kwa hiyo hawa viumbe walivyoanza kugeukana sasa kwa kusalitiana wao kwa wao, hawa majini baada ya wao tena kujuajua baadhi ya njia ambazo walipitishwa kitumwa, hapa ndiko mageuzi yakaja kutokea. Lakini kumbukeni hapo miaka imekwisha pita mingi, wamefanya kimya kimya bila kuwashirikisha watu mambo hayo. Dunia itakuwa imetekwa vidogo. Waalimu wangu, dunia itakuwa imezungukwa vidogo. Sasa ndo mnatakiwa mjue hizi saiti nyingi ambazo mnaziona ziko, unasikia ndani kumehifadhika mali. Wewe umekwenda kuzaa watoto wako, wanakwenda kukaa juu ya ile ardhi pale, watu wakipima pale chini wanakuta kuna mali zipo, ila hazina uwezekano wa kuchukuliwa. Eti haraka haraka wewe unaenda kusema hizi ni mali zetu, eti babu zetu ndo walikuwaga wanaishi hapa. Mtaishi wajukuu na wajukuruza, mtowezaga kuzila hizo mali kwa sababu hamjui historia yake. Miongoni mwa mali hizo na maandaki hayo, hata Tanzania hapa mkoa wa Tanga kuna maandaki yamefunikwa hapo ya viumbe hivi vya ulimwenguni, ambako walikuwa wakiiba mali sehemu mbalimbali, walikuwa wanaenda kuziweka hapo, na chini ni kama walijenga na kufanya agenda zao humo, na hatua za mali mbalimbali wakahifadhi huko. Na hata wajumbe mbalimbali waliozaliwa maeneo hayo wakaja kwangu kwa lengo la kutaka utatuzi wa mambo hayo, lakini sura waliokuja nayo wanahisi zile mali ni za ukoo wao, na hapa ndipo niliwaachiaga mambo yao wenyewe. Kumbe zile mali mkitaka mzitumie mpaka ule mkataba upitiwe wa vile viumbe. Ukishapitiwa unakuwa unajua vile viumbe vilifanyisha wafanyakazi wangapi, na wale wafanyakazi wangapi wakishasema watalipwa nini, Ndio ile mali inatolewa kwa kugawika mafungu matatu. Fungu la kwanza linakuwa ni kwa ajili ya kuendeleza taifa kwa shurti la wazazi wa bara la Arikasi. Hizo mali ziko kwa niaba hiyo, na ukiona zinawashinda watu kuzichukua ni kwa sababu mtu akiona zimetokea mazingira ya kwao anakwambia hizi mali ni za hapa kwetu, ni za ukoo. Alafu huo ukoo unaishi miaka yote hauna uwezo wa kuzitumia hizo mali, na watakufaga na vizazi vyote vitakwisha, hawatakuwaga na uwezo wa kutumiaga mali hizo. Sababu kubwa hizo mali zinataka linki hii ya umoja wa kuishi kwa watu, kwa sababu zilikuwa zina uwezekano wa kulijenga bara hili na hatua zake kwa makubaliano ya kiutu na roho zilizotangulia. Sasa walimwengu wachache, mapango yalobainika yako mazingira ya kwao, wakaja mpaka mimi wakaniambia, Mwamilokoko, haya ni mapango ya kwetu, bila shaka hizi mali zitakuwa ni za kwetu, tutagawana. Na hivyo mimi nikawaambia hamtakuwa na uwezo wa kugawana mpaka mje mfate utaratibu kwa mimi ninayejua taarifa hizi za kilimwengu na mambo gani yalifanyika. Na kugawika kwa mali hizi hazigawiki kwenye familia yenu tu. Mali hizi zinagawika mpaka kwa raia wengine ambao hawahusiki, isipokuwa zilikuwa ziko kwenye azma ya mataifa ya bara hili. Sasa Mswahili alishaona magurude ya dhahabu yako mle, alafu aende akagawiwe tu Mswahili ambaye hizo mali hazipo kwao. Nani anakubali kitu hicho? Kwa tamaa hizi za ujinga ambazo unaona watu wamejipa wakati hawana elimu yoyote na mambo haya. Binafsi yangu nikawaacha hao watu na hayo mambo na kuwahakikishia kwamba yapo na walikwisha yashuhudia na yalikwisha shuhudiwa. Lakini kwa nini mali zile hazina uwezekano wa kutumiwa? Sababu kubwa ni kutojua kwamba kwanza taifa hili lilikuwa lina lugha ya umoja wa kuishi kwa watu, ambao ndani ya lugha hii ndo kulikuwa kuna utatuzi wa mambo yote hayo, kwa kufata tu mtakavyoambiwa na mtii. Mkishindwa kutii mtakachoambiwa ndani ya umoja huu, maana yake hivyo vitu vingine viacheni kama mapambo, vibaki hivyo kama mapambo, kwa sababu ni mali ambazo hamwezi kuzitumia. Sasa yote haya watoto wa hili bara yametokea kwao, wamebaki wanasema haya ni mapango ya Wajerumani. Kumbe Wajerumani walichukuliwa na hivi viumbe kwa wingi kipindi watu ndo wanaanza kufanywa kuwa watumwa. Hapa msikilize utumwa ulivyoambukia. Malaika walifanyana utumwa wao kwa wao. Malaika wakaacha utumwa wa wao kwa wao, wakaja wakawatumikisha majini. Na majini na wao wakafanyana utumwa wao kwa wao. Majini na wao wakawenda na utumwa wao kwa wao ukaisha, wakaachana na mambo hayo. Majini na wenyewe wakawashika watu kuwafanya watumwa, na watu na wenyewe wakawashika watu wenzao wakafanyana utumwa wao kwa wao kwa kwenda hivyo. Mpaka leo mnasema tunataka uhuru, tunataka uhuru, tunataka uhuru. Nini chanzo cha kuutafuta uhuru? Unajua historia na chimbuko la hivi viumbe mpaka vimekuwepo kwenye hii dunia? Mpaka wewe unatamka hapa kwamba sisi tunataka kutafuta uhuru. Uhuru unaweza ukawa ni kitu kidogo. Uhuru unaweza ukawa jambo dogo kama mnavyodhani.
Eti uhuru kauombe kwa Mwingereza na Mfaransa akupe uhuru? Inawezekana? Uhuru mpaka mjue ukweli huu wa Mungu, mpaka mjue huu umoja wa kuishi kwa watu, ndo nyie wote mnakuwa huru kwa pamoja. Nje na jambo hili hakuna mtu yoyote duniani anaweza akawa huru. Hawa wote unasikia wa China, wa Marekani, wengine wote unaowaona mabara ya Ulaya, hakuna aliye huru. Watu wako huria kwa kuhangaika kuutafuta uhuru kwa sasa, kwa sababu uhuru ni uchamungu wa kuishi uchamungu kwa kumcha Mungu kwa jina lake moja Mungu, nanyi watu wote mtii mtiririko huo katika kumwabudu Mungu na hatua zake, kwa maana yeye ndi muumba kwenu na si vyote hivi mlivyohadisiwa. Baada ya nyie kujua hilo, nyie mmekuwa huru. Msipojua hilo kwenye dunia hii, msijiongopeage, mtabaki kuwa huria hivi, kuchuuzana, huyu akupe biashara na yule akupe biashara, kila mtu amebaki na ujinga wake. Hiyo ni huria, huo sio uhuru. Kwa hiyo historia yetu ya leo inakuonyesha kwamba hawa viumbe walianza kufanya wao mambo bila kuwashirikisha watu kwa kujua mambo yao, na operesheni hizo walizifanya miaka mingi bila watu kujua, kwa sababu ndani ya viumbe hawa kulikuwa kuna wenye taaluma wanaopaa, wanakwenda sehemu ya mbali kwa dakika chache tu, wakafanya mengi mpaka kuwafikisheni hapa mlipofika. Niwashukuru ndugu wote ambao tumepita kwenye somo. Somo letu la leo limelozungumzia mapango na utafutaji wa mali za kale. Bila shaka mtakuwa mmejua ufumbuzi wake na kwa nini imebaki kuwa hivyo. Asanteni.